WHOZU ampigia simu WEMA Sepetu live kwenye kamera kumuuliza kama kweli amemtema baada ya uvumi kuenezwa mitandaoni kuhusu msanii WHOZU kupigwa buti na mpenzi wake mwigizaji WEMA Sepetu. Msanii huyo ameamua kuthibitisha hilo kwa mashabiki wake moja kwa moja kwenye kamera. WHOZU alirekodi video akiwa kwenye gari akimpigia simu WEMA Sepetu kumuuliza kuhusu uvumi huo ambao hata yeye alidai aliuona mitandaoni. Dhumni la kumpigia WEMA simu lilikuwa ni kuhakiki kama ni kweli WEMA amemuacha kama inavyosadikika mitandaoni au ni choyo tu ya watu wasiopenda kuwaona pamoja. WHOZU alisema kwamba katika siku za hivi karibuni WEMA amekuwa akiandika kauli za kumchamba mtu ambazo zilitafsiriwa kwamba zinamlenga yeye. Nashangaa watu wanasema umeachana na mimi, umeandika vichambo vile vimenilenga mimi, wewe kumbe umeniacha alafu usemi mambo umeandika huku watu wanasema moja kwa moja umeachana na mimi. Sasa mbona usifafanue mimi mambo ya kiki siyawezi jamani, WHOZU alimlalamikia. WEMA alikanusha kuachana yeye akisema kwamba wambea siku zote hawakosi la kusema, akisema kwamba aliyoyaandika mitandaoni ni maudhui baada ya kuwahoji watu kuhusu kipindi chake katika kituo kimoja cha redio anachokiongoza yeye. Aha, sasa we nimeachana na wewe lini? Kwani mimi nimekuambia nimeachana wewe? Si tunaongea na wewe saa zote? Mimi sina wanaume wengine. Hayo maneno ni ya Zanzibar. Huku tumeenda tumekaa tumehoji watu wanaongea maneno yao, WEMA alisema. Wawili hao wamekuwa wakichumbiana tangu mapema mwaka jana licha ya kuwepo kwa pingamizi kali kutoka kwa mashabiki hasa kuhusu kigezo cha umri wao, WEMA akiwa anamzidi WHOZU kiumri maradufu. Hata hivyo, WEMA kwa wakati mmoja aliposti video kwenye WEMA app akikiri kwamba penzi lake na WHOZU halitokwenda mpaka kufikia hatua ya kupata watoto au kufunga ndoa, akiashiria kwamba WHOZU ni wa kumpa faraja tu wakati ambapo dunia nzima inamsimanga kwa juhudi zake za kujaribu kupata mtoto kufeli ya majaribio ya muda mrefu. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa updates zaidi. Jina langu ni Naila Shomari.
Hivi utajisikiaje ukishuhudia Taifa Stars live bila chenga? Ndiyo, pata nafasi ya kushinda tiketi moja kati ya nne kushuhudia Taifa Stars ndani ya AFCON. Washabiki wa nguvu unaopata historia hii ya maisha nchini Ivory Coast kuanzia Novemba 16 hadi Disemba 15. Weka pesa, beti na uingie kwenye draw ya kuwa mshindi. Siku zote unapata zaidi na Betway. Betway, bab kubwa.